Mikono yake hakuna shida ya kutafuta hospitali. Mikono yako ni dispensary, mikono yako ni daktari. Na leo utafahamu juu ya mkono wako una nini, hautakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Leo tunazungumza juu ya nguvu ya Mungu kupitia kwenye mikono yetu. Haleluya. Kanisa la leo hawajagundua siri hii kwamba nguvu ya Mungu inapitia wapi? Nguvu ya Mungu inapitia kwenye mkono wako. Kuna wakati Yoshua walikuwa na vita. Sasa Yoshua na msaidizi wake Huri wakawa wanainua mikono yao juu, na vita, Musa akawa anainua mkono wake juu, na vita vinapigana kule na Yoshua. Musa akiinua mkono, Yoshua na majeshi ya Israeli yanashinda vita. Haleluya. Akishusha wanapigwa, akiinua wanapiga. Ilikuwa siri kubwa kwenye mkono. Haleluya. Haleluya. Na leo hii mikono yako utajua inafanya kazi kwa namna gani. Mungu anaitumia mikono yako kufanya kazi ya ajabu bila kujua. Haleluya. Haleluya. Leo ndio maana nazungumzia tu nguvu ya Mungu kupitia kwenye mikono yetu. Anasema watatoa pepo, hata wakinywa kitu cha kufisha, kitu cha kuua, hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Mkono wako unaambiwa utaweka juu ya mtu anayeumwa. Mkono wako utakuwa kama daktari. Mkono wako utakuwa kama dawa. Unapowekwa kwa mtu mwenye maradhi yoyote, huwa mtu atapata afya, uzima utaonekana mara, kwa sababu kuna vitu vilivyoko kwenye mikono yako ambavyo hatuvijui. Haleluya. Haleluya. Naenda haraka kidogo, lakini tutaenda pamoja baada ya muda mfupi. Anaposema hata wakinywa kitu cha kufisha, wakashika nyoka, kitu cha kufisha sumu, hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, watapata afya. Leo mikono yetu itatiwa nguvu katika jina la Yesu. Na mkono wako huo huo unauona, utaenda kuweka mahali popote penye shida, utashangaa shida imeondoka katika jina la Yesu. Ukijiwekea mkono, utashangaa muujiza utakaofanyika. Haleluya. Wengine hawajaamini kwamba wanaweza kutumia mikono yao wakaponywa. Wanafikiri mpaka watumie mikono ya watu. Huo huo mkono ulio nao utaweka juu ya tatizo na hilo tatizo utaondoka. Sio siku nyingine, sema leo. Sio kesho. Sio mwingine, sema mimi. Sio mwingine, wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na miujiza mikubwa itatokea katika jina la Yesu. Leo nataka ufahamu siri iliyoko katika mikono yako. Mungu anapomtumia mtu yoyote, nguvu yake huwa inapitia katika mikono. Kwenye Matendo sura ya 5 na mstari wa 12, Matendo 5:12, tunaona maandiko yakisema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu. Kwa mikono ya mitume vikafanyika ishara na maajabu. Mitume ni kama wewe. Haleluya. Anasema na kwa mikono ya mitume vikafanyika ishara na maajabu mengi. Na leo nitashika mikono yako na itafanya mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Tukisoma Isaya 35, kuna siri iko kwenye Isaya 35 mstari wa 3 mpaka wa 6. Isaya 35, Isaya sura ya 35 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kitabu cha Isaya 33 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tutasoma Isaya 35 mstari wa 3 mpaka wa 6 nitasoma. Imeandikwa hivi: itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja Na kisasi na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa, masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika. Haleluya! Anasema hivi, itieni mikono iliyo dhaifu nguvu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Yafanyeni magoti yaliyolegea. Waambieni walio na hofu, jipeni moyo. Na waambieni, jipeni moyo, msiogope. Jipeni moyo, msiogope, maana yako malipo kwa ajili yenu. Kwa sababu mikono yako inaenda kutiwa nguvu, magoti yako yanaenda kutiwa nguvu. Leo ni siku ambayo Bwana atafanya muujiza katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akifanya muujiza kwenye mikono yako, maana yake huo mkono hauti huu mkono wa kula ugali. Huo mkono ukiweka juu ya mgonjwa atapata afya. Huo mkono ukijiombea utapata afya. Huo mkono utatoa mapepo. Huo mkono utafanya miujiza katika jina la Yesu. Nani anapenda mikono yake ifanye miujiza? Nani anapenda mikono yake iwe na nguvu? Baada ya muda mfupi, si muda mrefu, baada ya muda mfupi nitaomba na hiyo mikono yako itapata nguvu ya ajabu, na utashangaa miujiza itakayoendelea kufanyika katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunazungumza nguvu ya Mungu kupitia kwenye mikono yetu. Na leo mikono itatiwa nguvu. Na hiyo mikono ikitiwa nguvu, hata ukiweka mikono juu ya kipofu anaona. Hata juu ya bubu atasema, juu ya kilema ataenda. Paulo mtume anasema katika Filipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aligundua siri hiyo. Kuna kutiwa nguvu ndani mwetu ikafanya maajabu na ishara. Hiyo nguvu anasema Paulo sio nguvu ya aliyopewa ya kidaktari, sio nguvu ya chakula, alikuwa amepewa nguvu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukitiwa nguvu ya Mungu, ukisema jambo linafanyika. Ukiwa na nguvu za Mungu, kila unalolifanya huwa linafanikiwa, kwa sababu sio wewe, ni mkono wa Mungu. Tuzidi kusonga mbele uweze kufahamu. Leo yuko anayeenda kukutia nguvu katika jina la Yesu. Wako watu waliokudhoofisha mikono yako ili lolote unalofanya lisifanikiwe, ili lolote unaloenda kutia mikono liwe tu alileti matokeo. Unajua kuna watu wakifanya kazi yoyote haileti matokeo. Wakifanya kazi yote ni mikosi, kazi yote ni balaa. Wengine wanafanikiwa kwa mtaji huo huo, wengine wanafanikiwa kwa hilo hilo analofanya huyo asifanikiwe, kwa sababu kuna watu wanaotuzunguka wanaenda kututolea nguvu yetu kwenye mikono. Leo itarudi, leo itarudi, leo itarudi. Naomba tusome andiko hili. Ezra sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra ile sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5 nitasoma. Ezra sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema hivi: Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Waajiri wa Ashuri wakawaajiri Waashuri juu yao ili kupinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Tunaona kinachozungumza hivyo, watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Mikono yako isidhoofishwe katika jina la Yesu. Watu wakikuvunja moyo ni kudhoofisha mikono. Una mipango mizuri, lakini watu wanapanga kuiharibu. Kuna watu watakusemea, unashangaa huoni tena kulifanya lolote. Sijui wengine tumeshakutana na hali hiyo. Unataka kufanya mpango wako, unamshirikisha rafiki yako, Wengine ashafanya hiyo akabounce, wewe unaenda kuifanya hautafanikiwa. Bora tu ngoje Mungu akupe kitu kingine. Hawa ni watu wanaodhoofisha mikono. Leo tunaikataa katika jina la Yesu. Hakuna kudhoofisha mikono. Lolote unalolisema litafanikiwa. Lolote unaloweka mikono yako Bwana atalifanya. Kwa sababu hawa wanaodhoofisha mikono leo tunawakatilia mbali katika jina la Yesu. Hakuna kudhoofisha mikono. Hawa walikuwa wanadhoofisha mikono ili watu wasifanikiwe. Kudhoofisha mikono mara nyingine kuvunja moyo. Unakusudia kufanya kila jambo, unashangaa mtu anakuvunja moyo. Kila unayemweleza anakuvunja moyo. Kila unapotaka kufanya unaona nguvu zimeisha. Kuna watu wanajaribu kujenga nyumba hawajengi. Wanaweka nyumba, wanaweka pesa ili wanunue viwanja. Wanashangaa mambo mengine yanakuja yana ile ile pesa. Huko ni kudhoofisha mikono. Leo tunakukataa katika jina la Yesu. Hakuna kudhoofisha mkono yako. Hakuna kudhoofisha mikono yako, sasa itatiwa nguvu katika jina la Yesu. Hapo niongezee sauti kidogo. Weke kidogo, ikae juu kidogo, situmie sauti kubwa sana. Leo mikono yetu itabarikiwa na kazi za mikono yetu pia zitabarikiwa, na hakuna atakayeweza kushindana na mkono wa Bwana ambao utakuwa juu yako katika jina la Yesu. Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 10. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 10. Tunaona shetani akitoa taarifa akisema Ayubu alifanikiwa kwa sababu Mungu alimzingira pande zote, kwa sababu Mungu alilinda kazi za mikono yake. Mungu alifanya, alikuwa na mikono yake. Na shetani aliona mkono wa Mungu ukiwa na Ayubu, na ataona mkono wa Mungu ukiwa na wewe. Huyo huyo shetani aliyejua Mungu amemzingira Ayubu, huyo huyo leo atajua kwamba umezingirwa na Mungu. Hebu tusome mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Asante kwa sauti nzuri sasa hivi. Shetani anamwambia Mungu hivi, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Unaona fitina ya shetani. Halo? Tunaona fitina ya shetani. Shetani ana wivu na mafanikio yako. Shetani ana wivu na afya yako. Shetani ana wivu na kila unachokifanya. Huwa anakushtaki kwa Mungu, lakini Mungu akiweka mkono wake kwako, hakuna shetani kufanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu hupitia katika mikono, hupitia katika mikono. Nguvu ya Mungu hupitia katika mikono yetu. Na waliofunuliwa siri hiyo, hata wakiwa kwenye magonjwa, hata wakiwa na wakiwa kwenye msiba, wao huwa wanaona mkono wa Mungu, na wao wanaona Mungu akinyosha mkono wake kuwagusa. Na leo tunaona juu ya kile ambacho Yesu alikuwa anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Walimwendea Yesu, watu walikuwa na mgonjwa wao. Yule mgonjwa akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Baadaye akafa kabisa, akasema usimsumbue mwalimu. Haleluya. Lakini kulikuwa na mtu mwenye imani akasema,